Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe, unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
Kawaida basi Top 5 Media ni kuhabarisha habari za michezo, burudani, siasa. Leo tupo katika upande wa michezo, na tukiongelea michezo basi tunaenda kuangalia kikosi cha wachezaji 32 cha timu ya Tanzania Bara ambacho kinafahamika kama Kilimanjaro Stars ambacho kimeitwa na Etienne Ndayiragije. Huyu ndo kocha mkuu wa timu ya soka ya Tanzania. Kikosi hiko kimeitwa kikiwa na wachezaji 32 na kitajiandaa kwa ajili ya mashindano ya CECAFA kwa mwaka 2019. Na ifahamike kuwa mashindano haya yataanza kutimua vumbi tarehe 7 Disemba kwa timu ya soka ya Tanzania kuanza kucheza. Na ifahamike kuwa kikosi hiko kinaongozwa na makapteni ama captain wa timu ya soka ya Tanzania Bara ambao ni Kilimanjaro Stars ni Mbwana Samatta, lakini Mbwana Samatta kwenye kikosi hiki hajaitwa. Na tunaenda kutajia majina ya wachezaji 32 walioitwa katika timu ya Tanzania Bara kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya CECAFA kwa mwaka 2019. Tukienda kuangalia namba 1 ni Juma Kaseja. Juma Kaseja yeye anakipiga katika klabu ya KMC, huyu ni golikipa namba 1. Golikipa namba 2 ni Metacha Mnata, yeye ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Young Africa inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Namba 3 ni Aishi Manula. Aishi Manula baada ya kupoteza namba na sasa ameitwa tena katika kikosi cha timu ya soka cha Tanzania, na Aishi Manula anakipiga katika klabu ya soka ya Simba. Na kwa upande wa golikipa namba 4 ni David Kisu, yeye anacheza katika klabu ya soka Gor Mahia ya kule Kenya. Na kwa upande wa fullback ama mabeki, tunaongelea mabeki hapa sasa. Mabeki wanaongozwa na Salum Kimenya. Salum Kimenya anakipiga katika klabu ya soka Tanzania Prison, na kuna Juma Abduli naye ameitwa kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu kuitwa katika timu ya soka ya Tanzania. Yeye Juma Abduli anakipiga katika klabu ya soka ya Tanzania. Na kuna huyu mchezaji chipukizi huyu anayecheza ligi kule Morocco na Msuva, Simon Msuva, anafahamika kwa jina la Nixon Kibabage, yeye anacheza namba 3, anacheza katika klabu ya Diafa El Jadadi kule Morocco, naye ameitwa katika kikosi hiko. Na mchezaji mwingine ambaye ameitwa ambaye anacheza fullback namba 3 ni Gadiel Michael anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba. Na kuna mchezaji huyu hapa fullback mwingine anaitwa Mwaita Gereza anayekipiga katika klabu ya soka ya Kagera Sugar, naye ameitwa. Na kuna Mohamed Hussein Tshabalala anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba, naye ameitwa katika klabu kikosi cha soka cha Tanzania Bara ama Kilimanjaro Stars. Baada ya kumuona Mohamed Hussein Tshabalala, basi kuna Bakari Mwamnyeto, huyu ni sentafu ama kitasa pale tunaoita, anakipiga katika klabu ya Coastal Union United ya Tanga kule, naye ameitwa. Baada ya kumuona Bakari Mwamnyeto kuna Kevin Yondani au huyu tunamuita ni Cotton Pamba anayepiga katika klabu ya soka ya Yanga, naye ameitwa katika kikosi cha Kilimanjaro Stars ambacho kinajiandaa kwa ajili ya mashindano ya CECAFA. Baada ya kumuona Kevin Yondani kuna Abdulhamid Magalo anayepiga katika klabu ya soka ya Biashara United, naye ameitwa katika kikosi cha Kilimanjaro Stars. Na baada ya kumuona huyo Abdulhamid kuna Bakari Majogoro anayepiga katika klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Kwa upande wa viungo basi anaongoza Jonas Mkude anayepiga katika klabu ya soka ya Simba naye ameitwa katika kikosi cha Kilimanjaro Stars. Kuna Fredi Tangalu anayepiga katika klabu ya soka ya Lipuli FC, na kuna Zawadi Mauya anayecheza Kagera Sugar, kuna Idi Suleiman Nado anayecheza katika klabu ya soka ya Azam, kuna huyu mchezaji anayefahamika kwa jina la Kevin John. Huyu Kevin John ni mchezaji chipkizi huyu anayecheza katika klabu ya Football House ama anadhaminiwa na kukuza vipaji katika ile klabu ya hapa Tanzania, na yeye bwana ameitwa katika kikosi cha wachezaji ambao wataenda kucheza katika mashindano ya CECAFA kwa mwaka 2019. Baada ya kumuona Kevin John basi kutakuwa na namba 20, huyu ni Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin anacheza katika klabu ya soka ya Simba na ameitwa katika kikosi cha Kilimanjaro Stars. Baada ya kumuona Mzamiru Yassin basi kutakuwa na Hassan Dilunga au HD, huyu ni mchezaji namba 21 kuitwa. Yeye Hassan Dilunga anacheza katika klabu ya soka ya Simba pia. Namba 22 kuitwa ni Ditram Nchimbi, anacheza katika klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Namba 23 ni Makandala Cleophas, anacheza katika klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Namba 24 kuitwa ni Paulo Nonga, anacheza katika klabu ya Lipuli FC. Namba 25 kuitwa ni Jafari Kibaya. Jafari Kibaya anaitwa kwa mara ya kwanza katika timu ya soka ya Tanzania. Jafari Kibaya amefanya vizuri katika mwezi uliopita na amechukua mchezaji bora wa mwezi. Tukiongelea mwezi, amechukua mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania. Jafari Kibaya anakipiga katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Baada ya kumuona Jafari Kibaya, basi kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Salum Abubakar Sure Boy ama mzee wa Makombora. Yeye bwana naye amepata nafasi ya kuitwa tena katika klabu ya soka ya Kilimanjaro Stars ambapo anakipiga katika klabu ya soka ya Azam FC. Na baada ya kumwona Salum Abubakar, basi kutakuwa na mchezaji wa 27 aliyoitwa ni Eliud Ambokile. Eliud Ambokile anacheza katika klabu ya soka ya TP Mazembe kule Kongo, naye ameitwa katika klabu ya soka ya Kilimanjaro Stars. Baada ya kumwona Eliud Ambokile, basi kuna Miraji Athmani ama Sheva. Sheva naye ameitwa katika kikosi ambacho kimeitwa na mwalimu Etienne Ndayiragije kwa ajili ya maandalizi ya Cecafa, naye atakuwepo katika kikosi hiko cha Kilimanjaro Stars. Baada ya kumuona Miraji Athmani, basi kutakuwa na Yusuf Mhilu anayekipiga katika klabu ya Kagera Sugar, na mchezaji wa 30 kuitwa ni Eliuteri Mpepo anacheza katika Buildcon ya Zambia kule, na 31 kuitwa ni Shabadi Chilunda anacheza katika klabu ya Azam FC, na wa mwisho kuitwa mchezaji wa 32 ni Kikoti Lucas anayecheza katika klabu ya soka ya Namungo FC. Bwana, hiko kilikuwa ni kikosi cha wachezaji 32 ambacho kimetangazwa na mwalimu wa mkuu wa timu ya soka ya Tanzania ama Tanzania Bara ambaye anafahamika kwa jina la Etienne Ndayiragije. Tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na kikosi hiki, ni nani ameitwa na stahili na nani ameachwa ambaye unamkubali sana na nani unapendekezwa katika mashindano yajayo aitwe katika kikosi cha timu ya soka cha Tanzania. Bwana, mimi nilikuwa ni ripota wako Eli, tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na kikosi hiki. Pia usisahau kulike video zetu na tunaomba ushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp, na kama hujasubscribe channel yetu basi tunaomba usubscribe. Asante.
Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongoza kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe lenye rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hiyo utafuatia na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.